Na mimi ndio sijui. Watu wakaenda kwa mchungaji wakamwambia, pea yeye siku ingine, patia yeye another Sunday, patia ubiri siku ingine. Kumbe kuna kitu imekuwa recorded mahali. Kuanzia hapo nikaanza kupewa nafasi za kuhubiri, kupewa nafasi, naanza kusema kumbe kuna kitu hapa inaendelea. Naambiwa wewe kuna kitu, wewe ukihubiri tunabarikiwa. Wewe ya. Kumbe mimi ndio najidharau, Mungu anidharau. Kumbe na njia zikafunguka kuanzia siku hiyo. Wacha nikwambie, kama ningekuja hapa na nichezee hiyo nafasi, labda leo singekuwa pastor. Kwa hivyo usiwadharau. Usiseme hii nafasi ni kidogo. Kuna watu wanasema hii nafasi si ya klasi yangu, hii nafasi ni ndogo sana, hiyo wapee watu wengine. Hata ukipewa hiyo ya watu wadogo, chukua tu na uifanye vizuri. Bwana asifiwe sana. Mungu hupeana nafasi kwa watu wote. Na ingekuwa ni wafuate protocol, waanze kufuata nani ya huyu ako na amesoma amefika wapi, singepewa hiyo nafasi. Lakini ilipitia huko kwa Sunday school, ikakuja nikapewa nafasi na nikahubiri. So usidharau vyanzo vidogo, kwa maana Mungu ako na mpango mzuri na maisha yako. Kuna ingine ambayo siwezi kusahau kwamba nilikuwa natembea Nairobi na sikuwa na habari yoyote. Nikifika hapa kwa hii roundabout ya railways, hapa penye gari zote huwa zinazunguka, nikasikia mtu anaitana, alikuwa anaitana man of God, man of God. Kashinda man of God ni nani sasa? Huyu anaita na bidii hivyo. Sasa mimi sikushughulika mwanzoni, nilikuwa natarajia kuna man of God ambaye analengwa na hiyo sauti, lakini si mimi. So ilipo insist hiyo sauti, nikasema hata kuangalia haigharimu chochote. Wacha niangalie huyo anapiga hiyo kelele. Na ni mtu alikuwa anaendesha gari akikuja kupiga roundabout. So nilipomwangalia, ni wewe, ni wewe, ni wewe naita, wewe, wewe, wewe Pastor Muli, wewe, ni wewe. Kuja pande hii. Sasa ananionyesha akipiga roundabout niende hapo kando aniambie kitu. Sasa huyu mtu sijamjua. Nikasema wacha niende nimwangalie kwa umbali kwanza, nichungulie. Nikiona ni mtu sijui niachane naye. Kama ninamjua tutapiga story. So nikaenda kumwangalia, naona si huyu ni mtu tulikuwa naye shule Bible school. Akaniambia, bwana, nimekuwa nikikutafuta. Unajua mambo yangu ilibadilika, mambo yangu ni mzuri siku hizi. Mungu alinifungulia milango. Siku hizi niko na kanisa mahali kunaitwa South Africa, Johannesburg. Na nimekuwa nikikutafuta, nataka ukuje huko. Nataka ukuje uhubiri. Unajua ulikuwa baraka kwangu sana wakati ulikuwa shule. So mimi nikaanza kushindwa. Huyu mtu alikuwa tu mtu wa chini. Huyu mtu tulimpea fare siku nyingi sana. Inawezekanaje ameinuka haraka hivyo? So akaniambia nipatie email yako na unipatie namba yako ya simu. Na nitakutumia barua. Hiyo barua ukipata, enda kwa embassy. Enda kwa ubalozi wa South Africa. Uapply upate visa. Alafu nitakutumia tiketi ya ndege ukuje. Nilipotoka hapo nikasema hii ndio ile wanasema when the deal is too good you think twice. Pia kuna wazo lingine ilikuwa inasema it is too good to be true. Yaani kuja tu town mambo inaweza badilika aje hivi? Yaani inawezekanaje ati mlango umefunguka tu hivyo? So nikasema nitajua iko serious akituma hiyo barua kwa email. Na siku mbili haikupita, nikakuta barua ndio hiyo. Ananiambia tumekualika kanisa la fulani South Africa, Johannesburg, tumekuandalia mikutano, utakuwa unahubiri kwa crusade, sijui what na revivals na nini, na iko na address hapo. Na namba ya simu, na nikipiga hiyo namba ya simu inachukuliwa, nika realize huyu mtu ako genuine. So nini, kaenda kwa ubalozi wa South Africa, nika apply visa, nikaambiwa come Wednesday, hiyo ni baada ya siku mbili tatu. Nikaenda nikachukua visa, nikamwambia sasa niko na visa, tuma tiketi.
Kama mchezo tu, mchezo tu. Na to cut the long story short, kufupisha tu kabisa, ilifanyika. Hiyo ndio mara yangu ya kwanza kwenda South Africa. Na ndio nilikuwa nasema ningechelewa tu kidogo hapo kwa roundabout, singekutana na hiyo baraka. Lakini Mungu huwa anasababisha wakati na bahati zinashikana vizuri bila dakika moja kuchelewa. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo katika hii maisha unaishi, nimekuja kukutabiria ya kwamba Mungu atasababisha wakati na bahati zikupate. Hata kama hujasoma sana, hata kama hujulikani sana, hata kama hauna jina kubwa sana, hata kama familia yenu haina cheo kubwa sana, kuna njia Mungu atakufikia na mambo yako itafanya vizuri. Kile ambacho ninataka nikuombee, Mungu akusaidie uweze kuwa katika roho, uweze kudeserve, uweze kushikanisha vizuri. Kwa maana usiposhikanisha vizuri, basi utakosa nafasi yako ya kutembelewa. Yesu Kristo wakati alikuja katika ulimwengu, kuna wakati mmoja alililia mji wa Yerusalemu na akasema, ole wako Yerusalemu, kwa maana haukutambua wakati wa kutembelewa kwako.